Nimefahamishwa kuwa mbio hizi mwaka huu zina washiriki zaidi ya 12,000 kutoka nchi zote 55 ikiwemo Tanzania yenyewe. Na mimi nimeona idadi kubwa tulipokuwa tunaanzisha mbio za kilomita 42, lakini tukaenda nyuma ya chuo chetu mbio za kilomita 21, watu ni wengi mno. Nikadhani tumemaliza, nimeenda kwenye kilomita 5, watu ni wengi sana sana sana. Hii ni dalili kwamba Watanzania wanaanza kujua umuhimu wa michezo Tanzania. Moja ni afya bora. Kwa kushiriki michezo Watanzania tunapata afya bora, na hili nimeanza kuliona kote nchini. Marathoni nyingi ziko karibu kila mkoa kwa sasa, na washiriki ni wengi mno, na mimi ni waase kuendelea kushiriki kwenye marathoni hizi mbalimbali kote nchini ili tuwe na afya bora, tuepukane na magonjwa ambayo yanaweza kutuingiza kwenye gharama kubwa. Hii michezo inakuza urafiki kwa watu kufahamiana kupitia michezo. Leo hapa Watanzania wote wako hapa, lakini na nchi nyingine 54 ziko hapa, na mfano mzuri nchi jirani Kenya, Wakenya wako hapa, Waganda wako hapa. Tumieni nafasi hii kufahamiana na kujenga urafiki, tubadilishane mawazo, tupeane mikakati ya kuboresha uchumi na vinginevyo. Kwa michezo inalenga pia kuimarisha mahusiano yetu, lakini michezo hii inaimarisha swala la utalii ndani ya nchi. Leo wageni waliokuja Tanzania, kama ambavyo mkuu wa mkoa amesema, baada ya kufunga mashindano haya msiondoke mapema, hakuna sababu. Tanzania tuna maeneo mazuri, kwanza ni nchi salama, lakini ina vivutio vingi. Tuna Serengeti, Ngorongoro, lakini huu mlima ambao huko Tanzania unaweza kuuona popote, lakini lazima kama unataka kuupanda lazima uje Tanzania. Tunavutia vivutio hivi vitumike. Kwa hiyo mliokuja hapa mbali ya mbio, kesho nenda mkapande mlima wa Kilimanjaro ili mjenge historia. Na mkishamaliza huku bara, nenda visiwani Zanzibar, nenda kajionee fukwe mzuri za mchanga mweupe, lakini pia majengo ya kale ambayo leo yanatumika. Hayo yote ni vivutio kwa Tanzania. Kwa hiyo utalii kwenye michezo hii ni muhimu sana. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kupitia balozi zetu, ona uwezekano wa kupatikana kwa fursa za kusomesha walimu wa michezo nje ya nchi ili kupata wataalamu wengi zaidi. Leo hii Tanzania, si niseme ni aibu au ndio tunataka kwenda tunakotaka? Hata timu zetu za Premier walimu wote wanatoka nje ya nchi. Tuna timu chache sana zinafundisha walimu wa Kitanzania. Kwa nini? Hawana uwezo au hawana taaluma? Haya, jipangeni vizuri.
Katika mwaka huu wa fedha mmetutengea bilioni 10.5. Serikali imetenga kwa ajili ya kujenga viwanja kwa ajili ya michezo katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, lakini Geita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, viwanja hivi vikiendelea kusimamiwa na tukishirikiana na wadau kama ambavyo wenzetu wa Kilimanjaro wanafanya, maanake tutapata nafasi nzuri sasa ya Watanzania kuendelea kushiriki.
Kupitia tamasha hili tumejifunza mengi, lakini pia ningeomba kupitia tamasha hili tuanze sasa kufikiria namna ya kuhamasisha watalii mbalimbali ndani ya nchi na wanaotoka nje ya nchi kuandaa siku kadhaa za kutembelea mlima Kilimanjaro kabla ya kufanya hizi mbio za marathon.
Asante sana to the people of Moshi. Give a big round of applause to yourself because you deserve it. It's so great to see everybody here today smiling, enjoying. This is a celebration of life, and we promise that we're going to work hard to make this event bigger and better every year.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee.
Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.